Bwana aliye mbele yetu ni champion kutoka Mafia Gym, si mwingine mwite Salmin Mizinga. Bwana Salmini, kitambo mimi na wewe tujaongea, lakini nimefurahi nimekukuta ukijiandaa kuelekea tarehe 26 kwenye Knockout ya Mama. Miongoni mwa vipaji vilivyoibuliwa na project ya Knockout ya Mama, basi wewe ni mmojawapo. Tunakwenda tarehe 26 sasa. Watanzania ushawaonyesha utamu wako. Nini unawaahidi na maandalizi yakoje kuelekea tarehe 26 kwenye Knockout ya Mama season 5?
Cha kwanza siwezi kusema na waahidi KO, ila napenda kuahidi mashabiki zangu mchezo mzuri, kuonesha mchezo mzuri, na mpinzani wangu akifanya makosa hapo hapo ndo ninapomwadhibu ndo napata knockout hapo hapo. Yeah.
Wako anatoka wapi? Nje ya nchi anatoka nchi gani?
Anatoka Ghana. Si unajua mabondia wa Ghana jinsi walivyo. Yeah, namba moja kwao Ghana. Yeah, mimi huku namba moja kwetu kwenye uzito wangu. Yeah, kwao burudani itakuwa nzuri, na tunamwahidi Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena, na tutamuonesha kazi nzuri kwa vijana wake. Tuko hapa Mafia, sio kazi bure. Tupo hapa kwa ajili ya kazi kazi na kwa ajili ya kumheshimisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mitano tena mama. Saluti.
Bwana Mizinga, nikuache lakini nakuacha na hili. Kiwango chako kimekuwa cha hali ya juu sana ukiwa ulingoni na tunakwenda tarehe 26. Tutegemee kuna kitu kimebadilika kwenye gemu yako ama tutamuona Salimini yule yule mzee wa Mizinga?
Vitu vipo ambavyo vimebadilika tena vizuri, kwa maana kipindi chote ambacho ilikuwa sipo katika mechi kwa nimeduaa, hapana, ilikuwa nipo katika kambi nafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ninavyo ambavyo tarehe 26 naweza kuvionyesha. Si unajua maskini kazi yake ni nguvu. Ya, kwa hiyo mimi nguvu ndo mtaji wangu. Tarehe 26 moto unawaka viwanja vya Posta. Kazi kazi.
Neno kwa management ya Mafia, uongozi unawaambia nini?
Uongozi wangu wa Mafia Promotion, namshukuru sana Faza Hassani, namshukuru sana meneja yangu, meneja Anatoli, meneja Tozi, kwa kutusimamia mpaka sasa hivi, kwa kutupa ushauri kadhaa. Nawashukuru kiufupi, wazidi kutuendeleza hivi hivi, hata sisi tukipita, vizazi vyetu vinavyokuja au mabondia wengine wanaokuja, waendo kama sisi hapo ninavyo, yani walinde nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Iko hivyo.
Shukrani Salimini, nikutakia mazoezi mema.
Pamoja sana.